KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Kadumanga yatupika chino suku ili na nusu tombola kulose chibungwe mulo wa mgonji mukuna Marekani. Kwanza yo binasa ngwayo hospitali Dar es Salaam yalungo bakanga shile hiyo mpaka ngosoma alamu yangu apasitende Mungu.
Nikuichi vile vitenda bimanya alamu a inetu watushika na lupaka batu bose tiba obelela ilunga ibene twane hotuba Kiswahili. Tumutenda nibo marehemu aliitwa kwa majina ya Riziki Wabingolelwa. Huyu mama yetu alikuwa wa jamaa la Bashalangwa, nyumba ya Alenga, nyumba ndogo ya Mwisa. Alizaliwa mwaka wa 1966 Abwala. Baba wa mama yetu marehemu aliitwa kwa jina la Albert Mpengwa, na mama yetu, mama wa marehemu, aliitwa jina la Banyeki Galina wa jamaa la Bashinyaka, nyumba ya Bashasonge. Kuhusu maisha ya ndoa, marehemu mama yetu aliolewa na mumewe Musa Usongola James wa jamaa la Bashibakela, nyumba ya Mkwamima. Mama yetu na baba yetu pamoja walipokuwa wakiishi walizaa watoto 12. Kati yao watoto wao walikuwa wa kiume 4 na wa kike 8. Waliofariki kati ya watoto wao walikuwa 4, wakiwemo mmoja wa kiume na watatu wa kike. Walio hai ni 8, 3 wa kiume na 5 wa kike. Wajukuu: baba na mama yetu wote marehemu walipata wajukuu 15, na kati ya wajukuu hao watatu walifariki, wakabaki wajukuu 12. Ina maana katika dunia hii mama yetu na baba yetu wameacha watu 20. Elimu: mama kama watoto wengine wote mbele ya wazazi wao aliwekwa shule akasoma shule la msingi pale Bwala, akapata certificate yake ya école primaire na akaendelea shule kama wengine, lakini hakubahatika kumaliza shule, akaishia somo la 4 na sekondari. Hayo ndio masomo mama yetu alifanya. Kuhusu kazi ya mikono, mama yetu aliishi kwa kazi ya ulimaji, alikuwa mkulima na pia alijishughulisha na biashara vidogo vidogo vya uuzaji wa mafuta hapo sokoni. Hivyo ndio ilimweka hapa duniani. Na kuhusu magonjwa, mama kweli alisumbuliwa na magonjwa kwa siku nyingi sana, na familia ilikaa pamoja kuona ni vema imtunzishe, ikambeba Burundi. Kule alipofika kule alikuta alikuwa na magonjwa ya kuvimba tumboni, basi ikabidi wamfanyie operation kule Burundi, akarudi nyumbani. Lakini pamoja na kurudi, afya ikuendelea kuwa vizuri, ilikuwa mbaya zaidi. Familia tena ikakaa chini kuona matibabu yaendelee, akashuka Kigoma. Kigoma haikuwezekana, akaenda Dar es Salaam, na ilipofika siku ya 4 hapa majuzi tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka huu, basi mauti ikamkuta pale, na ndio huyu yuko mbele yetu sasa hapa. Nikisema mama yangu.
13 ndio amefariki hapa duniani. Imelinganishwa pia na wiki 3,102. Imelinganishwa na siku 21,714. Ikalinganishwa na masaa 521,136. Mama yetu ameishi duniani dakika 33,000 milioni. Ni mechi ameishi milioni 33,268,160, na ameishi sekonda 1,876,089,600. Basi acha familia ikutakie tu kukaa mahali pema na Mungu awabariki.
Mwechi mnyomolunge nabo bantu bangu ba ibalelo bashikubakana awa mafumbani mutegecha bitumanga ibi byose katuna bitunatenda ile byabalwao ukiba kwa elimu ibamona wa iti kieta twakunda tumbwele nibo twakanya mbatu bose ibale alo tule msango anachi tulianwa wa mbuga na tule nenu ibale ya kanisa marafiki batule bunge twakocha manga omemwe katika tunamola etuwe na itwa tunapana na ino itu babongeza kwa yandu chano yala ya utatu itombe niwechi tubakando chia wabembe yose itosambya kila lwane bana bamachi bamwicho mtu bakwango nabisambo ibyo bikuba na ibitulu mwana unze na twaike chonge batu bamutwale tubange banye bilongo iko picha tubaka babe batwe mwana lukule na ngungu mba ine bilongo si maikile mwana onse lakini ya mbembe iko leo iko leo ayo ni picha ya nini tubanere chwabo iwe chilo sheta itona shina na ibo